Karibu katika wakilisho letu la leo. Na mimi ni mwakilishaji wenu Bituro Pascal Kazera. Mada yetu ya leo ni ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha ni mada ambayo imegusa mijadala ya wasosiolojia wengi toka enzi za waanzilishi wa taaluma ya sosiolojia na wale waliopo sasa hivi. Ni inahusiana na maisha ambayo yaliongelewa na msosiolojia na mfalsafa wa Kijerumani Georg Simmel, yaliongelewa pia na msosiolojia na mwanafalsafa wa Kijerumani Karl Marx, yameongelewa na msosiolojia wa Kiingereza ambaye bahati nzuri bado yuko hai, ni mbunge wa bunge la mabwanyenye la Uingereza, pia mhadhiri katika chuo kikuu cha London, Antony Gidden. Kwa ujumla wao wanasema maisha yamebadilika, na kwa hali ilivyo sasa hivi Georg Simmel alisema katika hatua ya juu kabisa ya maisha kuna kuwepo na utegemeano, yani hakuna jamii inayoweza kusema inajitegemea. Msosiolojia Antony Gidden aliongelea kuhusu utandawazi, kwamba kwenye utandawazi wote ni jamii moja, linalomgusa moja linamgusa mwingine pia, na linawagusa watu wote. Na Karl Marx yeye ambaye ni alibobea kwenye ubepari, ambao ni mfumo unaosukumwa na kutafuta faida juu ya mambo mengine yote. Kwa hiyo huo ndo uhalisia wa dunia yetu tulionayo. Ni dunia ambayo utegemezi uko mkubwa, mwingiliano ni mkubwa, na ubinafsi na ubinadamu, ubinafsi na umimi ni mkubwa, ambao ndio chanzo cha kila mtu kupata faida yeye, kujali kupata faida kuliko kujali watu wengine. Sasa nini maana ya dhana hii tunayosema ugumu wa maisha? Ugumu wa maisha ni dhana inayoongelea hali ambayo kuna kuwepo na uwezo wa watu, hasa watu wa tabaka la chini, kuweza kupata mahitaji yao muhimu. Na tunaposema mahitaji muhimu, tunaongelea chakula, tunaongelea nishati. Sawa? Hivyo ni vitu muhimu: chakula, nishati na wakati mwingine malazi, yani nyumba. Hivyo ndio vitu muhimu vinavyosumbua binadamu katika hali ya binadamu wote, ingawaje inaumiza zaidi wale watu wa kipato cha chini, wale watu wa tabaka la kati. Na hali ngumu ya maisha imekuwa ni chanzo cha matukio mengi, kichocheo cha matukio mengi duniani, ikiwepo maandamano, vurugu na wakati mwingine kutumika nguvu kubadilisha serikali zilizoko madarakani. Kwa hiyo kwa usingi huo na uzito wake, inapokuja swala la maisha, wasosiolojia wanakuwa ni watu makini sana, kwa sababu ndiyo hasa jambo ambalo tunapaswa kulijadili, kwa sababu sosiolojia ni sayansi ya jamii, ni sayansi ya maisha, ni sayansi ya jamii, ni sayansi ya binadamu, jinsi anavyoishi na jinsi wanavyoshirikiana katika makundi yao. Sasa ni nini sababu za kuwepo kwa ugumu wa maisha? Wasosiolojia wengi na wataalamu wengine Tukiangalia kwa mfano, tulisema leo ni utandawazi na nini. Sasa katika hali ya utandawazi, sababu mojawapo ya kuwepo na uzalishaji, ziko sababu za ndani na sababu za nje. Kwenye sababu za ndani, ugumu wa maisha umesababishwa na watu kutoshiriki katika shughuli za uzalishaji, hasa wa vitu ambavyo ni muhimu kwa maisha yao, kwa maana ya chakula, kwa maana ya nishati, kwa maana ya nyumba na malazi. Kwa mfano, kwa sasa hivi asilimia 25 ya Watanzania, tukiangalia hasa wanaokaa mijini ambao ni asilimia 25 ya Watanzania, tukichukua mfano wetu, tukichukua Tanzania kama mfano, wanategemea nyumba za kupanga. Kwa hiyo tumetoka kwenye maisha ambayo zamani nyumba ilikuwa ni unajijengea. Sasa tumefikia mahali inabidi utafute hela ili upate pa kukaa wewe na familia yako. Kwa hiyo gharama za maisha zinapanda. Lakini tumetoka kwenye hali ya maisha ambayo kila mtu alikuwa anazalisha chakula chake. Sasa chakula kingi ni cha kununua. Sawa? Yaani hukizalishi wewe mwenyewe. Lakini tumetoka mahala ambako nishati, yani ya kupika, kuwekea mwanga na nini, haikuwa ni jambo ambalo lilikuwa linamgharimu mtu wa kawaida pesa, au alikuwa ni jambo ambalo lilikuwa ni gharama, ilikuwa ni vitu ambavyo mtu alikuwa anavipata. Lakini sasa imepanda kwa sababu vitu hivyo sasa inabidi vinunuliwe na wingi, karibu asilimia 25 tukichukulia mfano wa Tanzania. Na kwa vijijini ambako ni asilimia 75 ya Watanzania wanakaa, kumeingia pesa katika pesa ambayo lazima itafutwe na inakuwa ni ndio unaweza kupima gharama, kwa sababu maeneo mengi sasa tulionayo, kwa mfano mimi ninako eneo ninalotoka, usalama na uhakika wa chakula kwa sababu ya wingi wa watu na watu wengi kutoshiriki kwenye kilimo na uzalishaji wa moja kwa moja, usalama na uhakika wa chakula imekuwa ni kwa miezi 3 au 4 tu. Kwa hiyo sehemu kubwa chakula ni cha kununua. Kwa hiyo tukishaingiza na duniani kwa ujumla, malazi, chakula na nishati zinachukua asilimia 70 ya kipato anachopata mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo jambo hili kikutokea mtikisiko wote au kupanda bei kwa nishati au kupanda bei kwa chakula, hilo linaleta ugumu wa maisha. Sababu ya pili inayoleta ugumu wa maisha ni swala la utandawazi. Utandawazi umenyang'anya taifa moja moja nguvu na ushawishi katika mambo muhimu yanayohusu dunia. Kwa mfano, leo hakuna nchi yoyote duniani yenye nguvu ya kupanga bei ya mafuta. Kuna wakati wanakuwa nayo, kuna wakati inapotea. Sasa nchi nyingi zimekuwa, yani imekuwa ni sisi tuko tayari lolote linalotokea tujiandae nalo. Ukiacha nchi chache ambazo labda ziko kwenye OPEC ambao wanazalisha mafuta, ukiacha nchi chache kama Marekani ambayo zamani ilikuwa inajitahidi sana kuwa karibu na wazalishaji wa mafuta, kuwa na marafiki, wakati wanaambia jamani, hebu angalieni hiyo bei. Sasa hivi nchi zote zimepoteza ushawishi wa kuamua mambo muhimu ambayo yanaweza kuleta madhara hasa ya kupandisha gharama za mafuta, gharama za nishati. Na hilo ni jambo la nani. Na utaona kwa mfano vita ya Ukraine ilivyotokea, hakuna mtu wa kumwambia Urusi bana, hebu acha. Ingaje ilifika mara akaangalia, jamani, turuhusu ngano ipite. Kwa hiyo tupigane, lakini turuhusu ngano ipite. Tupigane, turuhusu mafuta yapite. Leo kuna vita ya Gaza kati ya Israeli na Hamas. Wametokea watu wengine wanatungua meli tu zisipite pale, na sio kwamba zinamuumiza Israeli peke yake, zinawalazimisha sasa watu wapite njia ndefu zaidi kuliko ile ambayo ni njia ya mkato.
Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba hakuna mtu akuambia, kila mtu anajiamulia analotaka, na matokeo yake ni kwamba athari zake zinatugusa watu wote. Na jambo la pili ni sera za ndani ya nchi, na hili limeongelewa na mwanasosiolojia Antony Gidden ambaye anasema nchi zinaweza zikatunga sera ambazo zinaleta ugumu wa maisha au zinaweza kuleta nafuu katika ugumu wa maisha. Kwa mfano tunaweza tukaangalia ni namna gani tunasaidia. Sisi kwa mfano tumeleta sera Tanzania, tumeleta sera ya umeme vijijini, lakini haikwenda sambamba na uwezo wa wananchi kuhimili. Tumewapa jambo jingine kwenye gharama yao ya maisha, jambo ambalo halipo. Labda tuweza kusema kwamba tuna sera ya kuwapa watu ruzuku kwenye mazao ambayo wakati mwingine hatuna ili chakula kiweze kuzalishwa kwa bei nafuu, au ni kiasi gani tumeacha soko liwe huru au tumeacha soko liwe huria. Hiyo inategemea na sera za. Kwa kuna maamuzi ya ndani ambayo yanatokana na sera za nchi ambazo zimekuwa ama chanzo cha kuongezeka kwa gharama za maisha. Lakini jambo jingine ambalo limesababisha kuongezeka kwa gharama za maisha ni kukua kwa tabaka la kati. Na hilo kwa nchi yetu ni kubwa zaidi. Na tabaka la kati tunaweza tukalisema sio kwa kipato, sio kwa gari au sio kwa nini au kwa kitu gani. Ni tabaka ambalo limejitoa kwenye yale mambo ya msingi. Kwa mfano kutoka kwenye kaya zetu leo, vijana wameamua kuachana na kilimo, hasa kilimo cha kuzalisha mazao ya chakula. Badala yake vijana wengi wamekwenda kwenye kuzalisha mazao ambayo ni ya biashara. Kwa mfano, tunakumbuka wakati wa urais wa awamu ya tano alikuwa anasema kama eka moja ya mahindi ina miche sawasawa na eka moja ya nyanya, lakini kijana yuko tayari kumwagilia eka moja ya nyanya mpaka ikomae bila kujali ni kiangazi au ni masika, lakini haiko tayari kumwagilia eka moja ya mahindi. Sawa? Na lakini huyu kijana hali nyanya, anauza nyanya, akiuza nyanya anajenga nyumba au ananunua simu kubwa, sawa? Lakini hiyo simu haipeleki chakula mezani. Kwa hiyo limetokea tabaka ambalo sasa kilimo cha uzalishaji wa chakula hasa kimebaki kwa watu wa vijijini na wazee. Matokeo kwamba sasa watu wengi wote, wengi, asilimia kubwa, nadhani sio kubwa sana kwa sababu ni asilimia 25. Karibu asilimia 25 ya Watanzania hawahusiki moja au dunia nzima hawahusiki moja kwa moja na uzalishaji wa chakula ambacho wanakaa mezani na kula mlo wao mara tatu kwa siku. Sasa kama hawazalishi chakula anachokula, maana yake ni kwamba hili tabaka la kati linategemea kwa vyovyote vile kununua chakula kikipanda tu, na bahati mbaya sana ndio tabaka ambalo linapiga sana kelele. Hili tabaka la kati pia ni tabaka ambalo haliwezi kuishi bila nishati, hasa nishati umeme. Kwa pengine ndio tabaka lililolazimisha umeme utawanyike kila sehemu, kwa sababu wanahitaji kuchaji simu zao, wanahitaji kutumia kompyuta mpakato zao, wanahitaji yani kila kitu chao, maisha yao yote yako kwenye umeme, kwenye nishati umeme, jambo ambalo mwanzoni halikuwepo. Kwa serikali imeingia kwa mfano gharama kubwa sana kuhakikisha nchi inapata umeme kila sehemu, lakini kwa gharama ya nani? Kwa gharama ya tabaka la watu wa chini. Kwa hiyo kwa msingi vitu vingi na nchi yetu na nchi jamii kubwa inaendeshwa na tabaka la watu wa kati. Kwa vile ndio wako kwenye maamuzi, kwa hiyo mambo wanayotaka ili mambo yao yaende wanavyotaka ndivyo inavyokuwa jinsi inavyo nani. Ndio tabaka ambalo linataka mchele uuzwe kwa bei nafuu bila kumjali mkulima anayeuzalisha anatumia gharama kiasi gani. Sasa kiujumla, uhalisia ni upi? Nini kinachotokea? Kwa mujibu wa Karl Marx, Ugumu wa maisha unaumiza tabaka la watu wa chini zaidi kuliko watu wa tabaka la juu. Sawa? Pili, ugumu wa maisha, kwa sababu huyu ni mtu ambaye alikwenda kwenye usawa, namna ya usawa katika jamii, kwamba watu wenye watoto hasa wanaopeleka watoto shule, ambao kila siku wanahitaji wasafiri waende shule na chakula, wanaumia zaidi kuliko watu ambao hawana watoto. Lakini kwa upande wa mtazamo wa sosiolojia wa jumuishi ni kwamba ugumu wa maisha unatokea pale mfumo mzima, yani wa kila mtu, wa wadau wote, unaposhindwa kufanya kazi yake inavyopaswa kwa sababu ya eneo moja kulegalega. Kwa hiyo ni kwamba jamii inafika, sisi tunatumia kwa sisi tunatumia neno kwa lugha ya Kiingereza inasema inakuwa dysfunctional. Kwa hiyo kuna kitu kimoja ambacho kinaraza na kuvuruga mfumo. Kwa mfano, kama kuna watu hawataki kulima, kuzalisha chakula, lakini wanataka kula, kwa hiyo hao maana yake ni kwamba hawaendani na mfumo, kwa hiyo wanaufanya mfumo usiweze kufanya kazi zake jinsi inavyotakiwa. Sasa ni nini kimetokea? Ni namna gani jamii, dunia, kutoka kwenye familia, mtu mmoja mmoja, ni namna gani tumekabili ugumu wa maisha. Lakini kabla ya kuangalia hiyo hali ya jinsi tunavyokabili ugumu wa maisha, nini uhalisia? Kuna vitu ambavyo vimetokea, kwamba ni vitu gani tunaangalia? Tunapima nini kwamba kuna ugumu wa maisha? Wengi huwa tunakimbilia kwenye mfumuko wa bei. Lakini kuuhalisia, mfumuko wa bei hautoi picha halisi. Kwa hiyo inabidi tuangalie, kwa sababu kila mtu, kwa mfano kwa Tanzania leo, kwa watu wa vijijini ambao ni asilimia 75, ukiacha maeneo machache, aliyelima mahindi yake, anayekamua ng'ombe wake, ambaye hahitaji sukari, ambaye hahitaji usafiri, sawa, si ndio? Inakuwa ni shida. Na nitawapa mfano, tukumbushane mfano mmoja. Mwanzoni kulikuwa na kelele sana kuhusu mafuta ya taa, kwamba ni muhimu kwa maisha ya watu, hasa wa Tanzania na wa kipato cha chini. Lakini tulipoleta mfumo mzuri, yale mafuta ya taa hayakuwa kwa ajili ya wananchi wa kipato cha chini, isipokuwa yalikuwa yakitumika kuchakachua mafuta mengine, petroli na diesel. Kwa mfano sasa hivi hakuna, ukienda kwenye vituo vingi vya mafuta havina mafuta ya taa na maisha ya binadamu yanaendelea. Pengine ni kwa sababu umeme umeenda, lakini pengine kuna teknolojia sahihi, kwa mfano kuwepo kwa taa za sola na vitu vingine, ambazo taa za sola ukinunua haina gharama nyingine yoyote kuliko ilivyokuwa ya mafuta ya taa. Kwa hiyo mafuta ya taa hayakuwa ya maana yote, yalikuwa ni kelele tu za watu wa tabaka la kati kwa sababu ya manufaa yao, ila sio kwa manufaa ya watu wengine. Kupanda kwa bei, uhalisia mwingine ni kwamba kupanda kwa bei ya bidhaa, hasa bidhaa muhimu, kunawaumiza watu wa tabaka la chini, kwa sababu kunagusa mambo yao yale muhimu. Kupanda kwa jambo jingine, uhalisia mwingine kwamba kupanda kwa gharama na ugumu wa maisha na gharama za maisha kumekuwa ni kichaka ambacho vurugu zingine duniani za watu wengine ambako wamekitumia kama kutimiza malengo yao. Na tutaona Kenya kulikuwa na maandamano ya wanasiasa nyuma ya mgongo wa vurugu za maisha, kupanda kwa gharama za maisha. Na katika nchi zingine zozote ambazo bado tutakwenda kuona kunakotokea. Lakini jambo jingine la nne ni kwamba ongezeko la fursa za ajira na kupanda kwa mishahara kwa wafanyakazi hakuna uhusiano wowote na kupanda kwa gharama za maisha, kwa sababu ni kama maji yanayozunguka mle mle, kwamba gharama mishahara, ukiajiri watu na ama ukaongeza mishahara yao, wanapata uwezo mkubwa sana wa kununua vitu. Wanachofanya ni kupunguza gharama za faida ya mzalishi, ya mwajiri, lakini yanasaidia kupunguza gharama za maisha.
Mabadiliko ya tabia ya nchi ni kichocheo kikubwa sana, sababu nyingine ya kuwepo kwa ugumu wa maisha, kwa sababu mabadiliko ya tabia ya nchi yamekuwa ni chanzo cha uzalishaji duni, ama kumekuwa na athari ya uzalishaji wa chakula, na wakati mwingine kumekuwa ni chanzo cha mlipuko wa magonjwa. Na utakumbuka hata ilipokuja ugonjwa mlipuko wa athari za Uviko 19 yalihusanishwa pia na gharama na mabadiliko ya tabia ya nchi. Jambo jingine uhalisia ni kwamba kunahitajika njia mtambuka na kuhusisha wadau wengi kuweza kushughulika na athari za kuwepo na kushughulika na athari za ugumu wa maisha. Unapokuwepo ugumu wa maisha, si swala la kurudi kwenye serikali tu, ni swala ambalo kila mtu, kila familia, kila zichukue hatua stahiki zinazoweza kufanya hilo jambo liweze kunani. Kwa mfano katika hatua ngazi ya binadamu, mtu mmoja mmoja, sasa unaanza kushughulika na mambo ya lazima na mambo muhimu. Unatofautisha sasa ile needs na wants, sawa? Yani ya lazima na muhimu, sawa? Kwa sababu kuna tofauti. Sasa ukipiga kelele kwamba lazima sukari iwepo, lakini kinachotakiwa nadhani ni kifungua kinywa, kwamba ufungue kinywa ama kwa ugali ama kwa mkate au kwa nini. Ndio maana katika hali hiyo utakuta watu wanaamua sasa, badala ya kununua mkate wananunua mchele, wanapika wali huo, watakula mchana, watakula usiku, na utatumika kama kitafunio kwenye chai kesho. Sasa hizo hali zinatakiwa zichukuliwe kwenye nani. Sasa bahati mbaya sana, uhalisia ni kwamba kila kitu tunaisukumia serikali kwamba serikali ifanye moja mbili tatu, ipunguze anasa, ifanye sijui nini, ipunguze gharama. Lakini wewe katika hali ya ubinadamu, katika familia yako unafanya nini? Katika taasisi yako unafanya nini? Katika familia yako unafanya nini? Na wewe mwenyewe binafsi unafanya nini? Nakumbuka kwenye ile miaka ya 70 kulikuwa na shida ya nguo Tanzania, na akina mama wakaandamana kwenda kwa serikali kuiambia serikali nguo hamna, na baba wa taifa anashangaa na anauliza, lakini jamani, mnasema nguo hamna nyie akina mama, ona nguo mlizovaa, mmevaa kitenge gauni, mmejifunga kibwebwe, mmejifunga kichwani, kingine mmebeba kama mtandio. Sasa mmoja tu na nguo tano. Sasa hoja ya kwamba hakuna nguo kwa kweli haisimami vyema mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni nini dunia imefanya? Kwa mujibu wa jarida moja la Kimarekani, jambo la kwanza lililoonekana ni malalamiko na manunguniko ya watu, na njia ya kuonyesha hiyo imetoka kwenye mambo mawili, maandamano na machafuko, demonstration na riots. Kwa mujibu wa takwimu zao ni kwamba kati ya kulitokea matatizo hayo mwaka 2008, yametokea matatizo hayo mwaka 2010 na mwaka 2011, na yametokea machafuko mengine na manunguniko ya watu mwaka 2022. Sasa kwa takwimu ni kwamba kuanzia Novemba 2021 na Desemba 2022 kumetokea maandamano na machafuko yaliyosababishwa na ugumu wa maisha na kupanda kwa gharama za maisha 12,500 katika nchi 148 duniani. Huo ni ndani ya miezi 12. Maandamano na machafuko ya kupinga na kulalamikia Ugumu wa maisha na kupanda kwa gharama za maisha 12,500 katika nchi 148. Kwa hiyo hakuna nchi iliyobaki salama. Ndio maana tunasema hili tatizo ni tatizo la dunia, la dunia nzima. Na sababu zake ni chakula, gharama za chakula, nishati na yale mahitaji muhimu. Na hii yote ilikuwa inaiambia serikali, hebu chukueni hatua kuhusu jambo hili. Kwa hiyo yametokea maandamano hayo na vurugu, na serikali zingine zimefuata, zimewasikiliza waandamanaji, zingine zimewasikiliza walioleta vurugu, zingine ambazo hazikusikiliza zimeondolewa madarakani. Na kila nchi ilikwenda kwa namna yake. Nchi nyingi zimekwenda kwenye jambo moja. La kwanza kabisa ni kukopa, kwa sababu sasa unahitaji mafuta, huwezi kuyashusha bei, ndio soko ndio nani iliyoko duniani, sawa. Unahitaji chakula kishushwe bei, lakini chakula hicho kimelimwa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo unashusha bei na wewe huna amri na aliyekizalisha chakula. Mtu kalima mahindi yake, sawa, kama Rais wa awamu ya tano alivyokuwa anasema, kama hawataki kulima, we tunza mahindi yako. Kuna wakati akija vibaya kwenye njaa, mwambie alete ng'ombe, wewe umpe kidumu cha mahindi au kiroba cha muhogo. Sasa wenye chakula hawako tayari kushusha bei yao ya chakula. Kwa serikali nyingi zimekabili ugumu wa maisha na kunyamazisha maandamano na vurugu kwa kukopa. Na wakopeshaji wako tayari, IMF na nani wanakopesha, Benki ya Dunia, ili waweze kuleta ruzuku ili kushusha gharama za maisha. Na utakumbuka katika nchi yetu hapa serikali imetoa hela kwenye mafuta, imetoa ruzuku kwenye mafuta, imetoa ruzuku kwenye mbolea, imejaribu kuzuia chakula kisiuzwe nje ili walau kuweza kushusha hizo gharama za maisha. Hatua zingine ni hatua za kisera, kwamba tuweke msisitizo wa kuzalisha chakula chetu, kile mahitaji yetu kwa ndani. Ndio maana labda kwa Tanzania mfano wetu tumekwenda kwenye umeme sasa nafuu, tumeamua kutumia gesi yetu wenyewe, maji yetu wenyewe ingawaje yana shida, ili kuachana na bei ya mafuta, kuzuia mfumuko wa bei hasa kwenye nishati. Lakini kutegemea zaidi kwenye soko la ndani, kwamba soko la ndani litupe vitu ambavyo tunafanya nini, ambavyo tunahitaji. Sasa hizo hatua zikichukuliwa, hatua ambayo haijachukuliwa ni zile za kisera ni pamoja na kuangalia kwamba kuweka ukomo wa bidhaa, bei elekezi. Naona serikali hilo jambo inalifanya, bei elekezi kwenye mafuta, bei elekezi kwenye vitu vingine imekuwa ni ngumu sana. Lakini jambo jingine ni kujali watu wa hali ya chini, ile tabaka la chini. Na jingine lina sera ni kuhimiza uzalishaji. Sasa uzalishaji tunakwenda nao hivyo hivyo, na kudhibiti matumizi ya kudhibiti soko huria, ambalo kwa nyingi mara nyingi kwamba kuna soko holela. Kwa hiyo serikali unaambia ni soko holela au ni soko huria. Kwa serikali lazima itoe meno yake, pamoja na kwamba imeamua kutoa mikono, lakini macho yawepo hapo. Serikali inatakiwa iwe inaangalia wakati wote, kuangalia ni namna gani bei zinaweza kupanda, na watu wanaopandisha washughulikiwe na wachukuliwe hatua stahiki wakati zinapotakiwa. Na jambo jingine ni kudhibiti serikali, wafanyabiashara, ambao hili ni jambo la binafsi, kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo tunaishi maisha ambayo Mungu ameshatoka na ubinadamu umeshatoka.
Kwa kila mtu ni mbinafsi, anataka faida kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wote bila kujali madhara na athari zake kwa watu wengine. Kwa hiyo biashara nadhani ni kulelewa katika namna ambayo zitarudisha ubinadamu kwenye biashara. Sawa? Au zitamrudisha Mungu kwenye biashara. Najua sasa hivi maisha yetu tunayoishi Mungu kishatolewa na ubinadamu nao umeshatolewa. Sasa tumebaki kila mtu na anajali anachotaka yeye. Akipata na fursa ya kupata faida, anaitengeneza faida hapo hapo bila kujali watu wanapiga kelele au hawapigi kelele. Sasa tatizo kubwa lililobaki ni jinsi ya kuwashirikisha wadau wote. Na tunaposema wadau wote kwenye hili, tunaanza na mtu wewe mmoja mmoja, una ugumu wa maisha unakugusa wewe binafsi unachukua hatua gani? Unahusiana na wenzako katika kikundi chenu, familia, ni namna gani mnashiriki kushusha gharama za maisha kwa kuacha vitu ambavyo si vya lazima na kushughulika na vile vitu ambavyo ni muhimu tu. Au na hili tabu hii iko kwa watu wa hasa wa tabaka la kati. Na kama tulivyoona, ugumu wa maisha ni jambo mtambuka. Ni jambo ambalo limeleta mijadala mikubwa na yako mawazo kadhaa yameibulika kutokana na hayo majadiliano. Na tumeona wasosiolojia wabobezi kama akina Georg Simmel, akina Karl Marx, tunasema Antony Gidden na wengine wametoa mchango na kuliangalia tatizo hili kwa undani mkubwa sana. Na kazi ya wasosiolojia ni kuisaidia jamii kutambua, kuelewa. Yaani kama hawataki kuelewa, basi walau watambue kwamba tatizo lipo, linawagusa watu wote na kila mtu anatakiwa kushiriki kulina nini. Sasa nini tunakipata kutokana na hizo vurugu? Tumeona kwa ukweli maandamano na machafuko yamekuwa ni njia sahihi ya kuiambia serikali sikiliza na chukua hatua. Sawa? Kama yakifanywa vizuri. Lakini kwa nini serikali isisikie na kufuatilia mambo haya ili ichukue hatua epushi kabla ya kutulazimisha kufika kule kwenye maandamano? Lakini kama tulivyosema toka mwanzo ni kwamba ugumu wa maisha ambao unaelezeka, lakini kueleza na kuelewa ni kitu kingine, umekuwa ni kichaka cha wanaharakati na wanasiasa kusukuma maneno yao mbele zaidi. Lakini maandamano na vurugu pia hayajaweza kuepusha ugumu wa maisha. Tumeona mwaka 2008 watu waliandamana, lakini ugumu wa maisha haujapotea. Tumeona mwaka 2011 mpaka mwaka 2000 na Desemba, Novemba 2021 mpaka na Desemba, katika miezi 12 kumekuwa na maandamano miaka katika nchi 148 duniani, yani karibu kila mahali duniani. Kwa hiyo pengine inatupa jibu kwamba maandamano kwa kisingizio cha ugumu wa maisha si njia sahihi ya kutupeleka kwenye suluhu. Njia sahihi ni kuielewa dunia ilipo na kutafuta njia na namna sahihi ya kukabiliana nayo. Asante kwa kutusikiliza. Kama umeona maelezo tuliyoyatoa katika manufaa na inaweza kuisaidia jamii kuelewa na kufika kuchukua njia sahihi, tafadhali nikuombe kwa kutumia Kiingereza cha rafuzi ya Kikerewe, please don't forget to share, subscribe and like na kutoa maoni yako. Asante.